Back to my YouTube channel. If you are new here, thank you so much and karibu sana. My name is Caroline Haro and this is my channel. If it's not your first time here, thank you so much for your support. Please don't forget to give this video a thumbs up. So in today's video, we are going to prepare mahamri ama maandazi, whatever you call it, mahamuri, mahamri, maandazi, hivyo. And these are our ingredients. We have our cowboy ama samli, nimemelt kiasi. You can also use Blue Band. We have some cooking oil for frying. We have some warm milk, some unga wa ngano. This is two glasses of this glass, nimemeasure na hii glass. We have some yeast. This is kijiko kimoja yeast ama hamira. We have some sugar. It's half a glass ya hii. Nimepima kila kitu na hii unga, sukari na ya maziwa. Nimepima na hiyo glass. Na hizi ndio tutatumia spices. We have cinnamon ama mdalasini, na tuko na ginger powder, naitwaje, tangawizi ya unga, na tuko na cardamoms or iliki, lakini sitatumia hizi zote. Then tuko na kinu. Kazi ya hii kinu ni kubondea hizi iliki. So tutaanza kutoanisha hizi tembe hapa ndani. I want these seeds hivi, na tutaika hapa ndani. Tembe zetu ndio hizi. So tutaweka sukari hapa ndani kiasi, na tutazibonda bonda ndio itoe hiyo harufu ya hizi. Ukishazibonda utasikia tu zenyewe zikinukia. So tutaweka hapa kando. Alafu nilikuwa nimesahau ingredient nyingine ambayo ni vanilla essence. So tutachukua bakuli yetu yenye tutakandia na tutaweka maziwa, naweka tu maziwa kiasi. Nitaweka hii sukari na nitakoroga. Ukishamaliza kukoroga, tutaweka hamira yetu na tukoroge pia. Tukimaliza kukoroga hiyo hamira yetu na hiyo sukari na maziwa, tutaifunika ndo hamira isettle na hii ya ndo hamira isettle. So tunaifunika hapa kama for 10 to 15 minutes. After 10 minutes tutaanza kuweka vitu zetu zingine. Tutatia hizi iliki, tutatia na hii vanilla.
Vanilla unaweka kidogo tu sana. Mimi naeka hii amount hivyo, nitakoroga. Tutachukua spices zetu, tuchanganye na unga hapa, hii mdalasini na tangawizi, then tutazichanganya ziingiliane, then tumimine hapa ndani. Tutaanza kuchanganya na mkono, make sure mikono yako ni misafi. Tutaweka mafuta yetu. Kila mtu akona venye huwa anakanda unga wake. Mimi napenda ikuwe tu simple, tusicomplicate vitu. Wengine huweka hadi mayai kama wanakanda, but mimi najua mayai ni ya kupikia keki. So nitakanda mpaka unga wetu ushikane vizuri na uwe laini. So sababu unga wangu ni kidogo, nimeukanda for 20 to 25 minutes na umeanza kuwa soft. Tutapaka mafuta hapa kwa hii bakuli, then nitachukua unga wetu nitaukalisha hapa, na nitaufinika ufure. After like 30 minutes, 30 to 35 minutes, tutaangalia unga wetu na ndio umeanza Umefura. Nitaukanda kiasi, alafu nitauganya madonge madogo hii size. Tutanyunyizia unga hapa kiasi, tutaweka hapa. Madonge yetu ndo haya, na mimi nimepata manne, juu unga wangu ulikuwa kidogo. So tutaanza kusukuma na tukate. Tutanyunyizia unga na tusukume, lakini mimi hupenda mahamri yangu yawe na nyama nyama ndani. Sasa sitasukuma sana kama chapati. Nasukuma mpaka ikuwe hii size. Usisukume ikakuwa nyembamba sana. Alafu utakata hivi. Ukitaka unakata ile shape unataka, unaweza kata na glass ukapata mahamri ya round hivi. Tunyunyizia unga hapa na niyapange hapa kando. Nitasukuma nayo mengine niyamalize yote. So mahamri yetu ni haya, nimeshakatakata. Nitayafinika na niache yapumzike for like 10 minutes. So guys, after 10 minutes tutaanza kuchoma mahamri yetu ama kukaranga, na nimeshaekelea mafuta kwa moto. So tutajaribu tuone kama mafuta yameshika moto. Yeah, na tutaanza kuweka. Mafuta yakiwa moto sana, mahamri yako yataiva nje, but unga utakuwa mbichi bado. As in hayataiva ndani. So mafuta yanafaa yawe yashike moto tu kiasi.
Mahamri yetu ni haya, tushamaliza kukaranga. Kama mnavyoona yako na kala nzuri na yamefura vizuri. Nitakata ndani ndio tuone. Kama mnavyoona pia ndani yameiva. Yameiva vizuri na ni matamu. Yamekolea hiyo iliki yenye tumeweka na hiyo vanilla. Although vanilla si lazima, kama hauna vanilla si lazima uweke. Kama huna tangawizi ya unga pia si lazima, na hiyo mdalasini pia hiyo si lazima kuweka. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Please, kama unaangalia na hujasubscribe, make sure umesubscribe cause ni bure kabisa. Na pia make sure umelike hii video na ushare na wenzako pia. Bye.